Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Tanzania imezindua mfumo wa kwanza wa ukusanyaji wa taarifa na ufanyaji biashara kwa njia ya mtandao ili kufanya mapinduzi katika sekta ya biashara na kuondoa urasimu. Hayo yamebainishwa katika Maonesho ya Sabasaba na Waziri wa Biashara na Viwanda wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Omar Shaban, ambapo amesema kuwa Tanzania imekuwa nchi ya nne kwa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutumia mfumo huo. Amebainisha kwamba mfumo huo utakaosimamiwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini, yani TanTrade, utaleta uwazi na uwajibikaji katika kutoa huduma kwa taasisi za umma na kufanya wafanyabiashara kuwa na taarifa sahihi kabla ya kufanya maamuzi ya kuomba kibali au leseni kwa ajili ya biashara husika. Naitwa Mika Ndaba.
Kitu kikubwa na muhimu zaidi ni upatikanaji wa taarifa sahihi na kwa wakati, ili mfanyabiashara aweze kufanya maamuzi yenye tija. Hata hivyo, ili taarifa iwe yenye manufaa, inapaswa kukusanywa na kuchambuliwa kwa uangalifu kisha kusambazwa kwa wadau kwa njia inayolingana na mahitaji yao na kwa wakati uliopo. Kwa muktadha huo, naomba TanTrade kulisimamia swala hili kwa umakini mkubwa. Ndugu wageni waalikwa, mfumo huu nitakaozindua hivi punde unatarajiwa kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya biashara nchini. Vile vile utaongeza uwazi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma kwa taasisi za umma na kumfanya mfanyabiashara kuwa na taarifa sahihi kabla ya kufanya maamuzi ya kuomba leseni ama kibali kwa ajili ya biashara yake. Hii ni hatua mojawapo ya utekelezaji wa mkataba wa WTO wa uwezeshaji wa biashara, yaani WTO Trade Facilitation Agreement, WTO TFA, chini ya Shirika la Biashara Duniani. Niziombe taasisi za umma na sekta binafsi zinapofanya mabadiliko ya taratibu zinazohusisha taratibu za ufanyaji biashara, yani changes in a procedure za usafirishaji bidhaa nje ya nchi, kuitaarifu TanTrade mapema ili iboreshe taarifa husika kwenye mfumo. Aidha, taasisi ambazo hazijaunganishwa bado na mifumo yao na mfumo huu wa taarifa za biashara zifanye hivyo haraka iwezekanavyo ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa hizo kwa wakati kwa wadau wa biashara ndani na nje ya nchi.
Jina langu naitwa Exaudi Silaoneka Kigahe. Ni majina kidogo magumu ya Kibantu, wengine wanasema Kagahe na hivyo, lakini naelewa ni naibu waziri Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini ni mbunge kutoka jimbo la Mufindi Kaskazini, Iringa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana, natumia nafasi hii pia ndugu zangu na mimi kama naibu waziri kwa niaba ya waziri wa Viwanda na Biashara niendelee kuwakaribisha, tuendelee kushiriki katika maonesho haya. Napenda kuwahakikishia wadau wote nchini na washirika wetu wa maendeleo kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mfumo huu utakuwa na matokeo tarajiwa katika kuchangia maendeleo ya biashara nchini. Hivyo ni rai yangu pia sisi kama wadau wa biashara, lakini kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wetu, tuutumie vema mfumo huu. Na pia niwaombe wenzetu wa TanTrade kuhakikisha tunachukua hatua za makusudi kuanza kuweka mikakati ya kutatua changamoto chache chache ndogo ndogo ambazo zilikuwepo au ambazo zitaendelea kujitokeza wakati wa kutumia mfumo huu.
Mradi huu unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ukusanyaji wa taarifa za leseni na vibali vya kuuza mazao nje ya nchi kwa mazao 36, na mfumo huu kwa sasa hivi umekamilika. Vibali takriban 30 tayari vimeshatolewa kwa Tanzania bara na vibali 6 vimetolewa Zanzibar. Na katika ukusanyaji wa taarifa, Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi takriban 20 Zimeshirikishwa, na hapa ni pamoja na bodi mbalimbali za mazao ambazo wengi mnazijua, ikiwemo bodi ya kahawa, bodi ya korosho, bodi ya chai, bodi ya tumbaku, ya mkonge na bodi mbalimbali ambazo zimekuwa zinatuongoza katika kupata taarifa mbalimbali. Na taarifa zilizokusanywa na zilizoingizwa katika mfumo zinahusu masuala ya usafirishaji wa bidhaa nje, exports, na bidhaa mbalimbali pamoja na zile ambazo nimezitaja zile bodi zake, lakini masuala ya mbao yanaingia humo ndani, nyama yanaingia humo ndani, asali, mboga mboga na matunda, nafaka, jamii ya kunde, mwani na karafuu nazo tumeziingiza kwa sababu zina potential kubwa kwa upande kule wa Zanzibar.